Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Mtume alipomtuma wakati Hatib ibn Abi Balta, Mtume alipotangaza kwenda kuiftahi Makka, Hatib ibn Abi Balta aliandika barua kuwapelekea watu wa Makka, akampa mwanamke akamwambia ipeleke, ifiche isionekane. Yule mwanamke wakati yuenda, Jibril akateremsha wahi, Mtume akamtuma Sayyiduna Ali, Az-Zubair ibn al-Awwam na bwana mwingine, akamwambia nendeni mpaka mahali fulani mtamkuta mwanamke ana barua. Wale wakaenda mbio wakamkuta yule mwanamke. Sayyidina Ali akamwambia alete barua ya Mtume. Yule mwanamke akamwambia sina barua. Wakamhakikisha, wakamwona kweli hana barua. Yule mwanamke akaapa viapo vyote, wallahi billahi tallahi sina barua. Wale wenzake Sayyidina Ali wakamwambia Sayyidina Ali, yaonekana hana. Sayyidina Ali akamwambia la, Mtume alipotuambia ana barua, Mtume hasemi urongo. Tukisema hana barua, tumemfanya Mtume ni mrongo, tumemfanya Sayyidina Jibril ni mrongo, tumemfanya Mwenyezi Mungu nani? Sayyidina Ali akamwambia yule mwanamke, angalia, imma utoe au nitakuweka tupu tupu. Yule mwanamke akaona, mbona mambo ya mzaha mzaha, hawa hawawezi kuniweka. Sayyidina Ali akamwambia, angalia, Mtume hatuambii nendeni kuna barua kisha iwe hakuna. Yule mwanamke alipoona wataniweka kweli uchi hawa, akaambia siangalieni kule, msiniangalie. Wale wakaangalia kando, barua mwanamke alificha wapi? Kwenye nyele. Yani amesuka kwenye nyele, ndani kwenye nyele ameficha barua. Ikachukuliwa barua ikapelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-alsunu, lugha ya Sayyidina Ali kumwambia Mtume hawezi kusema urongo ni kwa sababu ndani ya moyo wa Sayyidina Ali ni kuwa Mtume ni mkweli tu, hakuna mambo ya kubahatisha.